Haleluya. Basi namshukuru Mungu. Taenda kusema maneno machache ambayo pia yataenda kutuongoza katika maombi ya siku ya leo, ya jioni ya leo. Amina. Kichwa cha habari, elewa ni kwa nini maombi yako huchelewa kujibiwa. Ni kwa nini maombi yako yanachelewa kujibiwa. Amina. Kwa kawaida watu tulio wengi, watu wengi huwa tunaomba, tunakuwa na maombi yetu tunayapeleka mbele za Bwana, la tukitarajia kwamba sometimes tupokee maombi kwa haraka, kwa mapema, kwa jinsi ambavyo unavyoomba, lakini matokeo yake maombi yale yanachelewa kujibiwa. Unakuta inachukua muda, maana lazima maombi yajibiwe. Unapomwomba Mungu kitu, lazima atakujibu, lazima utapokea sawasawa na ulivyoomba, hawezi kuacha kukujibu. Lakini mara nyingine unakuta kwamba yanachelewa. Sasa lakini unashindwa kujua kwa nini mimi maombi yangu nimeomba ni muda sasa, lakini bado hajajibiwa au yamejibiwa nusu au hajafikia nilipokuwa nataka, yamechelewa. Sasa tunakuwa tunajiuliza, lakini kuna mtu mwingine anaweza akaomba na kupokea hapo hapo. Wakati mwingine tunafikiri labda shetani ndio aliyosababisha, lakini kumbe shetani hana uwezo wa kuzuia maombi. Shetani hana uwezo wa kuzuia maombi kwa kujiamulia peke yake. Ni lazima aombe kibali, tena naomba kibali kwa Mungu kwamba nimzuilie fulani kwa sababu 1, 2, 3. Hapo Mungu atakapomruhusu kwamba nenda kazuie, basi atazuia. Amina. Hata kwa kipindi kile cha Ayubu, shetani hakujiamulia tu mwenyewe kwamba sasa nataka nimzuilie Ayubu majibu yake. Hapana. Yani kwamba hakuamua mwenyewe shetani kwamba nataka nimfanye Ayubu 1, 2, 3 au nimpige 1, 2, 3. Hapana. Ni kwamba alipata kibali kutoka kwa Mungu. Mungu akampa maelekezo, piga namna hii, piga namna hii, hapa usiguse, uhai wake usiguse. Aliomba, alipata kibali, maana aliomba kabisa, niruhusu niende nikamfanye, nikamnyang'anya au nikaharibu kitu fulani kwa Ayubu, uone kama hata kuacha. Lakini hakujiamulia mwenyewe, aliomba kibali akapewa. Sasa watu wengi sasa hivi wanafikiria labda anapokuwa ameomba ni shetani amezuia. Hapana, kuna mengine ni shetani anaomba kweli kibali, anaruhusiwa kuzuia au kuchelewesha, lakini pia na Mungu mwenyewe anaweza kuzuia usifanikiwe mahali fulani. Kwa nini? Inategemea na wewe mwenyewe. Wewe mwenyewe unaweza ukaruhusu shetani akaingia au Mungu akazuia mwenyewe. Ijapokuwa ndiyo Mungu amesema kwamba ombeni lolote mtakalo kwa jina langu nami nitawapa. Bisheni mtafunguliwa, tafuteni mtapata. Lakini unakuta umepambana lakini hukuweza. Kumbe wewe mwenyewe ndiwe uliosababisha usiweze kupokea. Amina. Sasa je, wewe unaweza kusababishaje mpaka labda shetani aruhusiwe kuzuia au Mungu mwenyewe aingie kati azuie? Ni kwa mambo nitakayokutajia hapa, mambo kama matano hivi au sita. Jambo la kwanza, unapoona kwamba maombi yako umeomba na hayajajibiwa bado au yanachelewa, sasa unatakiwa ujitafiti mwenyewe, ujiulize, je, mimi ni mtiifu kwake? Ni mtiifu kwa Mungu? Ina maana kwamba ukiwa sio mtiifu katika maagizo ya Mungu, Mungu ametaka ufanye hivi, ufanye hivi, ufanye hivi, lakini wewe ufanye, ukawa ukakosa utiifu. Hata japo kwamba tangu huku nyuma ulikuwa ni mtiifu, lakini ulipofikia mahali fulani ukaacha kuwa mtiifu, Mungu naye anasimamaga hapo hapo. Hapo hapo ulipoacha kuwa mtiifu, ni hapo hapo na yeye anapiga stop hapo hapo, mpaka hapo tena utakapokuja kuwa umejirekebisha au sasa umeanza kuwa tena mtii, Mungu anaanzia pale pale, mnaanza kutembea tena pamoja. Amina.
Hata kama ni wewe, kwa mfano, una watoto wako labda wawili, amen. Halafu mtoto mmoja kati ya hao wawili yeye ni mtiifu, anakusikiliza unavyomwagiza, anakusikiliza kwa kila jambo, anatii, hana ile kupindapinda, hana kuacha. Lakini huyu mwingine anakuwa sio mtiifu, anapindapinda, hasimami kama unavyotaka. Labda umeagiza fanya hivi, yeye hafanyi. Umeagiza hivi, yeye hafanyi. Sasa siku ikitokea, kwa mfano sasa hawa watoto wawili wanakuja kwako kukuomba kitu fulani, labda wana uhitaji wa namna ya kufanana tu, na wewe una uwezo kwa wakati huo wa mtu mmoja. Moja kwa moja ina maana kwamba utaanza kumuona yule ambaye ni mtiifu, yeye utaanza kumtimizia mapema. Kweli au uongo jamani? Ni kweli kwamba lazima utamwanza yule ambaye ni mtiifu. Na kwa Mungu ni hivyo hivyo. Kama ukiwa kwamba wewe sio mtiifu kwake, yeye na yeye atakuwa sio mtiifu kwako. Utakuwa umeomba, lakini utashangaa mambo yako yatachelewa mpaka pale tena utakapokuja kujirekebisha, basi na yeye anaanzia tena hapo hapo, mnaenda pamoja. Amen. Mungu sio wa hasara, Mungu ni wa faida. Amina. Sasa jambo lingine ambalo nalo pia linaweza likasababisha mambo yako yakachelewa au yasije kabisa, mambo yako yakachelewa. Jambo la pili ni Mungu mwenyewe ndiye anayeweza kusababisha kukucheleweshea au hata kukunyima. Inakuwaje akucheleweshee? Tunasoma katika Mhubiri 3 mstari wa 1, anasema kwa kila jambo kuna majira yake na wakati, kwa kusudi chini ya mbingu. Majira na wakati ni ya Mungu. Mungu ndiye anaweza kukupangia majira ama wakati wa kukupa kwa jinsi yeye anavyopenda na kwa jinsi ambavyo anaona. Amen. Kwa hiyo Mungu mwenyewe ndiye anayezuia. Mungu yeye ni wa majira. Mungu yeye ni wa nyakati, wakati. Inawezekana kwamba wewe umepeleka maombi yako leo, umeomba kwake leo, lakini yeye ni Mungu anayejua ya rohoni na anakujua wewe zaidi. Akaona kwamba huyu nikimpa sasa hivi hiki anachoniomba kinaweza kisimfaidie, kwa sababu anaweza akatumia vibaya, au tena kuna maadui ambao wamemzingira, wanajua kwamba huyu amekaribia kupata kitu fulani. Kwa hiyo wale maadui wakawa wanamzingira au wanakuzingira, ambako hao ni maadui watumiaji watakao kuja kutumia na kumaliza na kukuacha. Kwa hiyo Mungu anaweza kwa wakati huo akasitisha kwanza, ili kwamba atengeneze namna ambayo wewe utakapokuwa umepata, basi hicho kitu kinaweza kikadumu. Amina. Amina. Hata kama ni wewe, kwa mfano, una mtoto wako akaja akakuomba, mama au baba, ninaomba uninunulie kwa mfano gari. Amina. Ninaomba uninunulie gari. Wewe utaangalia huyu mtoto, pengine huyo mtoto anayekwambia namna hiyo yuko chini ya umri kabisa, miaka 18, labda ana miaka 10, ana miaka 5, ana miaka 6. Anakwambia mama au baba, ninunulie gari. Moja kwa moja wewe unajua kabisa kwamba kwa kipindi hiki bado wakati wake utakuja, utamwacha akue kwanza, halafu ndipo uweze kufanya nini? Kumtimizia lile ombi lake. Na Mungu ni hivyo hivyo, anaangalia, je, kwa wakati huu nikisema kwamba ninampa, je, ataweza hichi alichokiomba, je, kitaweza kumsaidia kwa wakati huu, au itakuwa kwamba ninapoteza? Amen. Kwa hivyo Mungu ataangalia majira yake, ataangalia wakati wake wa kuweza kukupa kile kitu ambacho ulichokihitaji, maana ni lazima akupe. Ukiomba kitu, Mungu hawezi kuacha kukupa. Wakati wake utakapokuwa umefika, ni lazima akupe. Amina.
Hawezi kuacha. Mungu ni baba yetu, yani ni baba. Na baba huwezi ukamwomba kitu akafanya nini akakunyima, ila anaangalia kwamba je, kwa wakati huu nikimpa hiki kitu kitamfaidia, au kwa wakati huu nikimpa itakuwa kwamba ni kutupa tu bure, kupoteza. Baba ataangalia kwamba akupe kwa wakati gani. Amina. Hawezi kukuacha. Hakuna mtoto anayeomba baba kitu akakosa. Vile vile na sisi hatuwezi kumwomba Mungu kitu alafu Mungu akatunyima. Lazima atakupa, lazima yatimie sawasawa na jinsi ambavyo ulivyoomba. Amen. Haleluya. Ila sasa ni kazi yako wewe unapoona ya kwamba kitu kimechelewa, basi wewe unatakiwa uendelee kusimama vizuri mbele za Mungu, uendelee kuomba. Habakuki 2 mstari wa 3 anasema hivi, Habakuki 2 mstari wa 3, Habakuki 2 mstari wa 3 anasema, kwa maana njozi hii bado ni kwa wakati ulioamriwa, inafanya haraka ili kufikilia mwisho wake, wala haitasema uongo. Ijapokawia ingojee, kwa kuwa haina budi kuja, haitakawia. Amina. Kile ambacho Mungu atakuwa amekuambia kwamba mwanangu, ninataka nikubariki kwa kitu fulani, lazima tu atakupa. Kwa hiyo ni ishu tu ya wakati, ni ishu ya majira, kwamba wakati wake utakapofika, ambapo anaona kwamba huu ndio wakati muafaka sasa wa kumpa mwanangu hiki kitu alichokiomba au hiki nilichomwahidia, ule wakati unapokuwa umefika, moja kwa moja lazima atakupa. Amina. Sasa wewe utakapokuwa unaombea hilo jambo lako ambalo labda Mungu ndilo alilokuahidia, au labda wewe ndio umepeleka kwa Mungu kwenda kuomba, pale utakapoona imechelewa kidogo, basi usibweteke au ukaanza maneno maneno kwamba sasa mbona nimeomba hapa, amepita muda, mbona sipati, mbona nini. Hapana, wewe unatakiwa tu kuwa na utulivu, kuendelea kudumu kuombea jambo lako pasipo kuacha, pasipo manunguniko, pasipo kukata tamaa, maana ule wakati wa Bwana utakapofika lazima utapata. Amen. Kuna mfalme Daudi. Daudi alitiwa mafuta akiwa mtoto mdogo, alikuwa bado ni mdogo, alitiwa mafuta kuwa mfalme. Amina. Lakini kwa wakati ule akitiwa mafuta, ilikuwa haiwezekani kwamba sasa ndio apewe kiti ili aanze kutawala, kwa sababu umri wake ulikuwa bado haujafikia, wakati wake ulikuwa haujafikia. Kwa hiyo ilikaa kusubiriwa mpaka yale majira ya Mungu ambayo amepanga, ule wakati wa Mungu ambao amepanga, ndipo wakati huo aweze kupewa. Amen. Kwa maana hiyo ni kukaa tu katika utakatifu. Aliendelea kukaa katika utakatifu ili aweze kufikia lile ambalo Mungu ameahidia kumpa. Amina. Lakini sasa ninataka niseme hivi kwamba katika kile kipindi cha mangojeo, ninachotaka kusema hapa ni kwamba katika kile kipindi cha mangojeo ya kuweza kupata, usifikiri kwamba utakuwa umengojea katika yani ushwari tu umekaa, ili ufikie pale ambapo kupokea kile kitu. Hapo katikati kuna mapito ambayo utayapitia, kuna misukosuko utakayokuwa unaipitia, na hiyo misukosuko ni Mungu mwenyewe anaisababisha. Hiyo misukosuko ni kwa ajili ya kukuchonga, kwa ajili ya kukuandaa kuweza kupokea ile baraka kubwa ambayo iko mbele yako, ambayo Mungu amekukusudia. Kwa hiyo lazima utapitia misukosuko. Kwa mfano, huyu Daudi alitiwa mafuta kuja kuwa mfalme. Hakukaa tu fresh tu, yaani kwamba amekaa tu kilaini tu kwamba anangojea ije apokee. Hapana, hapo katikati alipitia misukosuko, misukosuko ambayo ilikuwa inamtengeneza kuja kuwa shujaa, kuwa shupavu kwa ajili ya kuweza kuja kuongoza taifa. Amina. Akaweza hata dubu akatokea, akaweza kumuua tena kwa mikono yake yeye mwenyewe. Ni kwa nini? Ni katika kupewa ujasiri wa kuja kuweza kusimamia taifa. Lakini pia simba akaja. Simba, mnajua, kila mtu anajua simba ana nguvu sana, lakini akaweza kumshika akamrarua kwa mikono yake, akamrarua taya lake, akamrarua kwa mikono. Huo ni ujasiri ambao ulikuwa unatafutwa, ni ujasiri ambao alikuwa katika kuchongwa. Kwa hiyo hata wewe Mungu amekuahidia mambo makubwa mbele yako. Unapoona kwamba mambo yanachelewa, usikae kimya, endelea kutunza na kuomba kulinda kile ambacho Mungu amekuahidia, na si kwamba utakaa tu shwari. Ndio maana unaona unapitia baadhi ya misukosuko, mara kumetokea hili, mara kumetokea hili. Ni misukosuko inayotokea kwa ajili ya kukufanya uwe imara, kwa ajili ya kukufanya uwe timamu. Wewe kazi yako ni kuendelea kuomba tu Mungu aendelee kukutia nguvu na kuendelea kuombea kile ambacho unakitarajia kukipata. Amina. Kwa maana hiyo ukiona misukosuko usiseme hivi, mimi mbona nina mikosi, mimi mbona nina balaa, mbona mimi Mungu haniangalii, mbona mimi napitia mambo magumu, kwa nini ninayapitia haya? Ni misukosuko unayopata ambayo ni Mungu kabisa anairuhusu ikupitie ili kukufanya uwe timamu, kukufanya uwe imara, kukufanya utakapopokea kile ambacho unatarajia kukipokea uwe na akili ya kuweza kukitumia sawa sawa. Amina. Pengine Mungu amekuahidia kwamba amekuahidia labda ni fedha nyingi tu. Usifikiri kwamba zitakuja tu kirahisi hivi. Kabla hujapokea lazima utapitia misukosuko mbalimbali, utapitia majaribu mbalimbali, utapitia vikwazo mbalimbali. Yote hiyo ni kukufanya uweze kuwa timamu. Unajua, wakati ambao hauna ndipo unaweza kujua mtu wako ni nani, ni nani wa kwako, ni nani ambaye nikipata cha kwangu naweza nikatumia naye. Wakati huna ndio unaweza kuwasoma watu, lakini ukiwa tayari unayo huwezi ukajua ni nani mwema. Kumbe kuna mwingine amekuja tu ni wakuja tu kukutumia, na baada ya kukumaliza anaishia. Amina. Kwa hiyo Mungu anaweza akakupitishia kipindi cha mangojeo, kile kipindi ambacho ndicho unachosubiria, akakupitishia misukosuko mbalimbali, lakini lengo ni nini? Ili uweze kuwa timamu, ili uweze kujua kwamba hii baraka ya Bwana itakapokuja kwangu nitaenda kuitumiaje. Ni nani ambaye yeye anaweza akawa yuko vizuri na mimi, ambaye hana nia mbaya na mimi, hana nia kunishusha, hana nia kuniharibia. Kipindi hujapata ndicho kipindi ambacho cha kujifunza, ndio kipindi cha kuweza kujua nani wa kwako, nani sio wa kwako. Amina. Kwa hiyo Daudi kipindi hicho aliyokuwa anapitia ni kwamba ni katika kumweka sawa, mara dubu, mara simba, mara Goliathi, mara ametoboa, amefikia kile ambacho Mungu alikuwa amemtarajia na hatimaye akawa mfalme. Amina. Yusufu pia Mungu alimwahidi katika njozi ya kwamba nakuja kukuinua uwe mtu mkubwa katika taifa, nakuja kukuinua kufikia hata mpaka ngazi ya uwaziri, kutoka kuchunga mbuzi. Sasa hivi chunga tu, lakini ninakuahidia ya kwamba hata ndugu zako na jamaa zako wote watakuja kukuinamia wewe, watakuja kukusujudia wewe, watakuja kuwa ombaomba kwako. Lakini Yusufu alilijua hilo na akaendelea kukaa kutunza ili aje afikie kwenda kupata. Ndugu zake wakawa wamemuinukia. Umeona? Kumbe kule kuinukiwa, mara sijui anataka kuuawa, mara sijui ameuzwa, mara sijui amekuwa mjakazi, ameenda kuwa mjakazi wa Potifa, mara amesingiziwa amebaka, mara amesingiziwa ametiwa jela. Hapo ndio ikawa tena mlango sasa wa kupokea. Hiyo misukosuko hapo katikati ilikuwa ni misukosuko ya kumtengeneza ili kile atakachokuwa amekipata aweze kujua kwamba ni nani ambaye yani ajue kwamba nifanyeje, nitafanyaje ili niweze kupita. Ni kwamba njia hii ndugu zangu hao labda nawategemea ni wema, kumbe sio. Labda baba yangu kumbe labda ni mwema, anaweza akanisaidia, kumbe sio.
Kumbe Mungu amemkusudia namna hiyo, ni katika kumchonga. Hayo ni Mungu amekuwa ameyaruhusu katika kumweka. Lakini hawa watu walidumu kukaa vizuri mbele za Bwana, wakadumu kuwa na utulivu na kuombea lile ambalo Mungu ameahidi, na hatimaye wakaja wakafika. Kwa maana hiyo, hata na sisi siku ya leo, kama una jambo lako lolote unaliombea kwa Mungu, lakini bado mpaka sasa hujalipata, jua uko kwenye kipindi cha mangojeo. Sema amina. Uko kwenye kipindi cha mangojeo. Kwa hiyo ni kipindi sasa cha wewe kuwa timamu. Kama kuna misukosuko inakupitia, ujue hii misukosuko inayonipitia sio ya bure. Mungu ananitengeneza, ananitengeneza ili hiki ambacho ninakitarajia nitakapokipata nijue ninaishije. Kama labda ni yani kitu chochote kile ambacho uko nacho, kila mtu anakuwa na kitu chake ambacho anakitarajia na kiu yake, ana malengo yake kwamba nikipata hiki nitafanya hivi na hivi, nitakuwa hivi na hivi na hivi na hivi. Lakini hapo katikati misukosuko, misukosuko. Elewa kwamba Mungu anakuchonga, Mungu anakuandaa. Kwa hiyo wakati, majira na wakati wa Bwana utakapofika, akuone sasa wewe umekwisha kuiva, umeshatengenezeka, umeshachongwa vizuri, basi hapo unashangaa unaachiliwa, na kile kitu ambacho utakuwa umefunguliwa kukipata, utashangaa kwamba sasa unakifanya kwa amani, unakitumia kwa amani na furaha tele. Amina. Hilo ni jambo la pili ambalo ni Mungu mwenyewe anaweza akasababisha kwa ajili ya kukutengeneza uweze kupokea baraka zake vizuri. Amen. Jambo la tatu linaloweza kuchelewesha muujiza wako au matarajio yako au maombi yako ni kukosa upendo. Ni wewe mwenyewe kukosa upendo, lakini kuwa mbinafsi. Unatakiwa uangalie pia katika engo ya upendo. Je, mimi nina upendo? Je, mimi sio mbinafsi? Ndio ile nasemaga Mungu akikubariki usile mwenyewe, kula na wenzio. Hapo ndio zile baraka zitaendelea kudumu pasipo kuisha. Kwa hiyo unajiangalia, je, kuna ubinafsi wa namna yoyote? Kuna upendo? Kuna upendo? Nina upendo? Amina. Kuwa na upendo na wenzio ni jambo jema. Kuwa na msaada kusaidia wenzio ni jambo jema ambalo Mungu, hata kama kuna jambo lako unaliombea, Mungu ni rahisi kukupa, kwa sababu anajua nikimpa hata kula mwenyewe, atakula na wanangu wengine, maana sote huku duniani ni watoto wa Mungu. Kama vile ulivyo na watoto wako pale nyumbani unavyowaona, na Mungu ni hivi, anatuona wote, dunia nzima ni watoto wake, anatuona hivyo. Kwa hiyo akiona ukimjali ndugu yako, ukimjali mwenzio, basi na yeye atakupa. Atakupa kwa sababu anajua kwamba utakula na mtoto wake mwingine, utakula na mwingine, na mwingine atabarikiwa kupitia wewe. Timotheo wa kwanza sura ya 5 mstari wa 8. Timotheo wa kwanza sura ya 5 mstari wa 8 anasema hivi: lakini mtu yeyote asiyewatunza walio wake, yaani wale wa nyumbani mwake hasa, ameikana imani, tena ni mbaya kuliko mtu asiyeamini. Upendo ninaouongelea hapa, upendo wa ndugu, ndugu yako kabisa, ndugu yako pia kabisa. Kama ukiwa huna upendo naye, Mungu anasema wewe ni mbaya kuliko yule asiyeamini. Yaani asiyeamini ni yupi? Ni yule asiyemwamini Mungu. Kwa maana hiyo, unapobarikiwa, hakikisha kwamba ndugu yako humwachi. Hakikisha kwamba huwi mbinafsi. Basi hapo Mungu ataendelea kukupa zaidi na zaidi, ataendelea kukubariki. Kwa maana hiyo, hakikisha kwamba unapopata, hakikisha unashiriki na ndugu yako. Na hata kama sasa hivi labda kuna ndugu yako unaona hauko naye vizuri, jitahidi kupatana naye. Amina.
Mungu anasema patana na mshitaki wako kabla hajakupeleka pabaya, si ndio? Kwa maana hiyo ndio hivi. Hiyo kutokuwa na upendo na ndugu yako, shetani anashikilia hapo, anaweza akaingia hapo, akaenda akamwambia Mungu, angalia huyu anaomba umbariki, lakini angalia hampendi hata ndugu yake. Angalia hampendi hata mwenzie ambao wanasali wote, maana katika kundi la sala namna hii nyie mnakuwa ni ndugu. Amen. Angalia hata hampendi mwenzie hapa. Sasa wewe Mungu unataka kubariki, utabariki barikije? Basi hapa ni kutokuwa mbinafsi, kuwa na upendo, kwa sababu unaambiwa kwamba kama utajali wa nyumbani kwako, wa nyumbani kwako ni wale ndugu, wa nyumbani kwako ni wale kwenye jamii, kama hivi tulivyoungana mahali hapa ni ndugu. Sasa hivi hapa ni ndugu. Amina. Kwa maana hiyo ni kujaliana. Mwenzio anapokuwa katika shida mjali, kwa sababu otherwise utakuwa kwamba wewe Mungu anakuambia wewe ni mbaya kuliko hata asiyeamini. Kwa maana hiyo watu tunatakiwa tupendane, watu tunatakiwa tujaliane katika ndugu. Amina. Jambo lingine ambalo linapelekea majibu yako yasijibiwe kwa haraka ni ulimi wako mwenyewe. Amen. Ni ulimi wako mwenyewe. Methali 18 mstari wa 21 anasema, mauti na uzima huwa katika uweza wa ulimi, nao waupendao watakula matunda yake. Amen. Ulimi wako unaweza kuhuisha, ulimi wako unaweza ukalete mauti. Ulimi wako unaweza ukalete uzima, ulimi wako unaweza ukalete mauti. Kwa maana kwamba matamko yako katika kinywa chako yanaweza yakaua, lakini matamko yako yanaweza yakahuisha, yakatia uzima. Kwa maana hiyo hapa, kama ukiona kuna maombi yako hayajibiwi kwa haraka, nenda kajitafakari. Je, ulimi wangu unanenea uzima? Ulimi wangu unanenea mauti? Ulimi wangu una ladha nzuri kwa watu wengine? Ama ulimi wangu unakuwa ni chanzo cha watu wengine kukosa amani? Sasa ulimi wako mwenyewe unaweza ukakucheleweshea majibu yako kutoka kwa Mungu. Amina. Ulimi ni mdogo, lakini unaweza ukasababisha mambo makubwa. Tujichunge katika kuongea, tujichunge vinywa vyetu, tuchunge matamko yetu, matamshi yetu. Unaweza ukajifunga mwenyewe usibarikiwe. Amen. Unakuta kwamba kwa mfano ukaanza, kwa mfano nitumie mfano gani rahisi? Kwa mfano, kuna kile kipindi baba yetu Magufuli alipokuwepo, akawa anasema vyuma vimekaza, hali ngumu, si ndio? Lakini ikawa sasa imezoeleka, hata yule ambaye hana hali ngumu na yeye anasema vyuma vimekaza, hali ni ngumu. Hamjawahi kuona yeye yuko vizuri kabisa, vyuma vyake vyakaza, lakini anasema vyuma vimekaza, hali ni ngumu. Ah, siku hizi bwana hali ni ngumu, maisha ni magumu. Lakini unakula, unakunywa, unalala. Unakula, unakunywa, unalala. Mungu hajakupungukia ukalala na njaa hata siku moja, lakini unajitamkia hali ni ngumu, hali ni ngumu, sina pesa, sina pesa. Hizo chache ulizonazo ndio hizo hizo za kwako, tumia. Usiseme sina pesa, we tumia, alafu uone kwamba Mungu hatakupa. Acha kubania, acha kuweka, tumia alafu uone kama Mungu hataendelea kukufungulia ukaendelea kupata. Kwa hiyo vinywa vyetu vinaweza vikatufungia baraka zingine. Ndugu yako anakuja na kuomba, bwana, mimi nina hali ngumu huko nyumbani, sina kitu chochote, hebu nisaidie shilingi 10,000 niweze kwenda kusaidia familia, watoto wale. Umeona 10,000 unayo, tena sio 10 hiyo moja tu, unayo hata 30, unayo hata 50. Lakini kwako wewe unaona kama hizo ni chache, lakini kuna anayelala njaa kule. Unaambia bwana, mimi sina, hali ni ngumu kweli sasa hivi, shilingi hazipatikani, maisha yamekuwa ni magumu. Ndugu yangu, kweli shilingi sina, sina hata pay, sina hata senti, sina kabisa ndugu yangu, lakini unayo.
Ambao ungeweza kumsaidia yule akaenda akaokoa maisha yake, akaokoa familia yake, labda wana njaa wakala. Wewe unasema sina, lakini Mungu amekubariki hapo mfukoni pana 30,000, pana 50,000, hata pana zaidi, lakini ukamwambia sina wakati unayo. Sasa huu ulimi utakuponzea. Mungu aliyokuwa anatembea na wewe akikubariki na anajua kabisa nimekupa una 50,000 hapo mfukoni, lakini mwenzio amekuja hapa ana njaa, unamwambia sina. Mungu anasimama pale pale, utatumia hiyo 30 yako tena haraka haraka tu, utashangaa hata imeenda endaje hujui. Alafu sasa wewe unabeba ile njaa ya mwenzio yule, Mungu anambariki yule, unakaa huna. Amina. Ulimi unaweza ukatuponzea, ukatufungia baraka zetu. Kwa hiyo kwa mambo haya machache ambayo tumeongea, sijui ni matano, sijui ni mangapi, hebu tuyazingatie hayo. Tutaona Mungu akiendelea kutubariki, tutaendelea kuona Mungu akiendelea kutufungua. Amina. Neno sina lisiwepo. Amen. Amina. Tusimame tuweze kuingia kwenye maombi kidogo, ili Mungu wa rehema, Mungu wa amani aweze kusikia maombi yetu, aweze kutufungua. Amen. Haleluya. Basi tutaenda kuomba utakaso. Ninajua wanadamu sisi ni wakosaji mbele za Mungu, si wakamilifu sana. Tunaweza tukawa tumepita kwenye makosa kwa namna fulani. Kwa hiyo tutaenda kuomba toba. Yamkini kuna sehemu uliokosea kumtii Mungu kwa namna hii au nyingine, basi Mungu aende akatusamehe. Amina. Sema, Bwana Yesu, mimi ni mwanadamu nisiye mkamilifu, naomba toba popote nilipokosea. Leo ninataka nianze upya na wewe, nianze upya na wewe. Unisamehe. Roho wako Mtakatifu akawe ndani yangu. Roho wako Mtakatifu anisaidie pia katika kuomba, ili nipate kibali mbele zako. Hebu endelea kuomba mwenyewe utakaso kwa maneno yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu wangu, ninaomba utakaso, ninaomba unioshe. Yamkini kuna mahali ambapo nimekukosea pasipo kujua, nikakosa utii, nikaharibu, nikawa chukizo mbele zako Jehova Mungu wangu, Mwokozi wangu. Ninaomba ukapate kwenda kunisamehe siku ya leo, nikaanze upya maisha mapya. Siku ya leo nikaanze upya na wewe Bwana. Ninajua pasipo kujua, ninaweza nikawa nilitembea vibaya, nikakosa utii, nikajisahau mahali fulani, ikawa ni chukizo kwako, ikawa nimefanya makosa kwako. Baba, leo ninakuja mbele zako, ninaomba msamaha, ninaomba unisafishe, ninatubu mbele zako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Haleluya. Omba tena, omba kupata uelewa au kumwelewa Mungu pale ambapo yeye ndiye anatenda, ili uweze kufahamu katika hili ninalolipitia, hili ni la Mungu, ili ukiwa katika mangojeo ya kupokea usije ukamkosea Mungu kwa namna yoyote. Sema, Bwana, nipe utambuzi wa kuelewa utendaji wako, wa kuelewa pale ambapo wewe ndiwe unayefanya. Bwana, nipe uvumilivu, nipe uvumilivu na subira katika mangojeo ya majibu ya maombi yangu. Haleluya! Hebu omba mwenyewe sasa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu mfalme wa amani, ninaomba ukapate kwenda kunipa ufahamu wa kugundua mapema ya kwamba katika jambo fulani ninalopitia, ya kwamba ni wewe unayefanya, Ni utendaji wako wa kazi huko mahali hapo, ni kwamba niko katika matengenezo, ili nitakapopokea lile ambalo umekusudia kunipa nikaweze kwenda kulitumia vizuri pasipo uharibifu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana, fungua ufahamu wangu, fungua ufahamu wangu Bwana, nikapate kwenda kukuona, nikapate kwenda kusikia. Bwana, nipe subira ya kusubiri katika majingojeo ya majibu yangu, nisiwe mlalamikaji, nisiwe mtu wa kusema sema, ili nikaweze kwenda kupokea, ili pia nisije nikakuudhi, nikakukosea. Bwana, ninakuhitaji, ufahamu wako ukakae ndani yangu, Roho wako Mtakatifu akapate kwenda kuniongoza katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Haleluya, amen. Tuende tukakemee roho ya ubinafsi, ili Mungu atakapoenda kukubariki, ninajua baraka za Mungu zipo mbele yetu, ili tutakapopokea baraka za Mungu tuweze kuendelea kudumu katika hizo baraka zisiharibike. Roho ya ubinafsi isitupate, roho ya ubinafsi ikae mbali kabisa kabisa na sisi. Sema, roho ya ubinafsi toka karibu yangu, toka, usiniingie wala usinikaribie. Roho ya upendo njoo ndani yangu, njoo ndani yangu. Roho ya kupenda ndugu zangu, roho ya kupenda jamaa zangu ikakae ndani yangu, kwa sababu Mungu wewe ni pendo. Mungu wewe unatupenda, nasi tukaweze kupendana katika jina la Yesu. Jiombee mwenyewe. Karabasika posanto rianda rabashakata rekete peshekete ndikarabasanto riande rebosianto lokrasianto pozepeterika pasanto ria. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, ninaikemea roho ya ubinafsi, ninaikemea roho ya ubinafsi ikae mbali na mimi. Roho ya ubinafsi initoke kwa jina la Yesu. Baba, nipe uweza ya kwamba ya kuweza kushiriki pamoja na ndugu zangu, jamaa zangu na marafiki wangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Roho ya upendo jaa ndani yangu, roho ya kupenda ikakae ndani yangu, roho ya chuki ikatoke ndani yangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Ombea sasa ulimi wako, maana ulimi unaweza ukawa na kukosesha mengi pasipo wewe kujua. Sema, ulimi wangu, pokea maneno ya uzima. Ulimi wangu, maneno yangu yawe ya uponyaji. Ulimi wangu, maneno yangu yaponye mwili na roho. Maneno yangu yapate kibali mbele za Mungu. Kinywa changu kiwe chenye kutoa uzima. Kinywa changu kisitoe mauti, kisitoe uharibifu, kisitoe machukizo. Kwa jina la Yesu, mauti toka kwangu, mauti toka kwangu kwa jina la Yesu. Roho ya mauti ikatoke kwangu katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Haleluya. Jiombee mwenyewe ulimi wako. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Baba, ninaleta ulimi wangu mbele zako Bwana. Ninajua ya kwamba ulimi ni kiungo kidogo sana, lakini kinaweza kikaharibu mambo makubwa, kinaweza kikabomoa. Nami Baba, ninaomba kuanzia sasa ulimi wangu ukaweze kunena maneno ya uzima, ulimi wangu ukaweze kunena maneno ya baraka. Ulimi wangu usiwe ulimi wa kunyima amani watu wengine, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mauti katika ulimi wangu toka, mauti katika ulimi wangu toka, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ulimi wangu unaoharibu mambo yangu toka katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sasa ombea kama una mambo yako ambayo bado hayajapata majibu, basi ni wakati wa kuombea mambo yako ambayo ulitarajia kupata mapema, lakini mpaka sasa hivi bado hujapata. Basi ni wakati wa kumkumbusha Bwana, kwa sababu amesema Eleza mambo yako upate kupewa haki yako. Yamkini katika haya mambo ambayo tumeyatamka, tumeyasoma jioni ya leo, yamkini kama kuna mojawapo ambalo linapelekea mapooza au kuzubaisha mambo yako, basi jioni ya leo Bwana aende akatufungue. Ombea mambo yako, sema: Bwana Yesu, wewe unajua ndani yangu, unajua ndani ya moyo wangu ni nini ninakihitaji, kwa sababu nimekuja kwako mara nyingi nikiomba kwa ajili ya hili jambo. Leo Bwana ninakuja, ninaomba unikumbuke katika jambo langu hili. Rapasika. Jambo hili Bwana, naomba unikumbuke, nikapokee sasa. Yamkini nilikosea nao kaniacha, naomba kurejea kwako, naomba kurejea kwako sasa, nikaanze nawe tena, ili nipokee jambo hili ambalo nimedumu kukuomba. Karapasika posantoria rika pasakata pasantoria nderebosi rikete peshekete polopote pasianta pashaka razo pateke lekete reke rika pasakata rabasika. Katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, ninakuja mbele zako Mungu wangu, unajua moyo wangu, unajua mahitaji ya moyo wangu. Siku ya leo Bwana, ninakuja mbele zako. Yamkini kuna jambo ambalo limepelekea mapooza katika maombi yangu, katika majibu ya maombi yangu. Siku ya leo Bwana, ninatubu mbele zako, ninaomba ukapate kwenda kunikumbuka kwa jina la Yesu Kristo. Yamkini kuna kizuizi cha namna yoyote ambayo